Semina hii tunazingatia masuala ya resurrection kwa sababu tuko kwenye wakati wa Pasaka ambapo tunaangalia the death and the resurrection of our Savior. Kwa hivyo hii ina utofauti sana, imebeba neema na upako tofauti na shida. Mtazamaji, tusikie pia na watumishi. Lift your hands as you are seated. Everybody be seated.
Keti tu kwenye kiti, inua mikono yako.
Begin to declare, I will not cry.
Sema, tangaza, mimi sitalia.
Begin to pray.
Anza kuomba.
Shabakadoska. Shalamahande. The Lord says it shall be well with you this year.
Bwana anasema itakuwa heri kwako mwaka huu.
You will not cry this year.
Hutalia mwaka huu.
You will not cry this year.
Hutalia mwaka huu.
When I point you, come to the altar.
Nikikunyoshea kidole, njoo madhabahuni.
Shabakadoska. Come to the altar. Come. Continue praying. Everybody pray, pray, pray.
Kila mtu endelea kuomba.
Shamakadoska. Shalabakadoska. Shalamahande. Arrange them here on the altar.
Tafadhali.
Shalabakadoska. Shama. Pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
You will not cry tears of sorrow.
Hutalia machozi ya huzuni.
That woman.
Mwanamke huyu,
Shanda Bakadoska.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kumwambia Mungu akukumbuke.
Lipokodoska.
fungua kinywa chako.
Tears of sorrow.
Machozi ya huzuni, kilio cha huzuni, kilio cha huzuni.
Tears of sorrow. Tears of sorrow. Mama, go to the altar.
Endelea kuomba,
Mama, uje madhabahuni.
Tears of sorrow.
endelea kuomba, endelea kuomba.
Tears of sorrow.
Kilio cha huzuni,
Endelea kumlilia.
Tears of sorrow. Tears of sorrow.
machozi ya huzuni,
Tears of sorrow.
Endelea kuomba, omba,
machozi ya huzuni, machozi ya huzuni.
Tears of sorrow. Go to the altar.
omba, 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 omba,
If I point you, go to the altar.
Nikikunyoshea kidole uje
omba,
Tears of
madhabahuni.
omba, omba,
sorrow.
Machozi ya huzuni,
Tears of sorrow.
omba, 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 omba.
machozi ya huzuni, machozi ya
Tears of sorrow.
Lia mbele za Bwana,
huzuni,
Tears of sorrow.
lia Bwana,
machozi ya huzuni,
Tears of sorrow.
lilia Bwana,
machozi ya huzuni.
Open your mouth. Pray, pray, pray.
lilia Bwana.
Fungua kinywa na uombe.
Omba, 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 omba,
Pray, pray, pray.
Fungua kinywa, omba.
omba, omba. Shandala babo, shandala kuomba.
I am hearing the Lord say to somebody,
Namsikia Bwana akimwambia mtu
in the realm of the spirit,
katika ulimwengu wa roho,
in the realm of the spirit, the Lord is telling me He's delivering families.
katika ulimwengu wa roho, Bwana ananiambia anazifungua familia.
That is why I said yesterday,
Ndio maana jana nilisema,
everybody be quiet for 1 minute.
tafadhali kila mtu nyamaza kimya kidogo.
Yesterday,
Jana
before I flew to Tanzania,
kabla sijaja Tanzania,
as we were live on Praise Power Radio,
tulipokuwa hewani kupitia redio ya Praise Power,
they had called me.
walinipigia.
I was in prayer.
Nilikuwa katika maombi.
And the Lord told me, tell the people
Bwana akaniambia, ombea watu, waambie watu
to write the name of their clan
waandike majina ya ukoo wao
and to come with that name on the first day of the seminar.
na waje na hayo majina siku ya kwanza ya semina.
And I asked the Lord, why are you telling me
Na nikamuuliza Bwana, kwa nini unaniambia mimi niwaambie watu
to tell the people? If I have not pointed you, don't come. Just wait.
kama sijakunyoshea kidole usije mwenyewe, subiri, ngoja.
Wait. We don't do things as convenient.
Hatufanyi tunavyojisikia,
We do things as commanded.
tunafanya kama tunavyoamriwa.
And God has sent me to Dar es Salaam.
Na Mungu amenituma Dar es Salaam.
When God sends a prophet, he sends a prophet to profit you.
Mungu anapomtuma nabii, anamtuma nabii kukuletea faida.
When God sends a prophet, he sends a prophet to accelerate your destiny.
Anapomtuma nabii, anamtuma nabii kuharakisha hatima yako.
When God sends a prophet, when a prophet appears, trouble disappears.
Anapomtuma nabii, nabii anapotokea, matatizo yanapotea.
When a prophet appears, hey, trouble disappears.
Nabii anapotokea, matatizo yanapotea.
By a prophet, Israel was delivered.
Kwa nabii Israeli walifunguliwa.
By a prophet, Israel was preserved.
Kwa nabii walihifadhiwa.
Listen to me.
Nisikie,
Before I pray for these people, I have a prophetic word for each one of them.
kabla sijaombea na neno la unabii kwa kila mmoja wao.
Listen to me.
Nisikie.
I asked the Lord,
Namuuliza Bwana,
why did you tell me
kwa nini uliniambia
to tell the people to write the name of their clan?
niwaambie watu waandike majina ya ukoo zao?
The Lord told me, it is because the people that are coming to The Resurrection Conference
Bwana akaniambia ni kwa sababu Watu wanaokuja kongamano la ufufuo
here in Mlima wa Moto, the Lord said to me, those people, I have chosen them to be redeemers,
hapa Mlima wa Moto, Bwana anasema hao watu nimewachagua wawe waokozi,
to be deliverers of their families, to be deliverers of their clan.
kuwa wakombozi wa familia zao, kuwa wakombozi wa ukoo zao.
The Lord told me, you are the deliverer of your family.
Bwana akaniambia, wewe ndiwe mkombozi wa familia yako.
Amen.
And where others have not gone in your family,
Wengine hawajakwenda katika familia yako, wewe ndio utakaye kwenda.
you are the one that will go. Some of you in your family, nobody has built a house.
Wengine katika familia hakuna mtu amejenga nyumba.
You will be the first to build houses.
Wewe utakuwa wa kwanza kujenga nyumba.
Some of you in your family, nobody has driven a car.
Mtu katika familia yako hakuna mtu ameendesha gari, wewe utakuwa wa kwanza.
You will be the first. Nobody is a billionaire.
Utakuwa bilionea.
Nobody is a billionaire in your family.
Hakuna mtu ambaye ni bilionea kwenye familia yenu, wewe utakuwa bilionea wa kwanza.
But you will be the first billionaire. Some of you in your family, nobody has gotten a degree,
Mtu katika familia hakuna mtu amepata shahada au dokta, wewe utakuwa wa kwanza.
a PhD. You will be the first. Some of you in your family, nobody has gotten married in church.
Mtu kwenye familia hakuna ambaye amefunga ndoa kanisani, wewe utakuwa wa kwanza.
You will be the first. You will be the deliverer.
Wewe utakuwa mkombozi.
I want you that name that you wrote,
Nataka hilo jina uliloandika
I want you to hold it.
lishike.
If you did not write, write the name of your clan.
Kama ukuandika, andika jina la ukoo wako.
I will tell you what to do.
Nitakwambia cha kufanya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
As you are writing the name, watch. All of you here, be silent, be silent, be silent.
Ambao mko hapa mbele mnyamaze kimya. Ambao mko mbele mnyamaze kimya.
I'm giving a prophetic word and I want an usher standing behind every person as I move.
Wahudumu mwe nyuma ya kila mtu kadri ninavyoombea.
2 steps away, 2 steps away, 2 steps away, 2 steps.
Hatua mbili nyuma, sogea nyuma kidogo.
2 steps away.
Hatua mbili nyuma ya mtu.
Open your eyes.
Mama, fungua macho yako.
God is opening a new chapter in your life.
Mungu anafungua ukurasa mpya maishani mwako.
As I was walking, I saw you in the realm of the spirit.
Nikiwa natembea nilikuona katika ulimwengu wa roho.
Are you pregnant?
Wewe ni mjamzito?
Are you pregnant?
Ni mjamzito?
You are pregnant.
Ni mjamzito.
Shabakadoska.
Prophesy, prophesy, prophesy.
Likodoshka rabakadeska. Shahande bazoya kadeshka. Lipokodoska. The Lord is telling me,
Bwana ananiambia
affliction will not rise a second time.
mateso hayatainuka mara ya pili.
God is wiping away your tears.
Mungu anafuta machozi yako.
Your life has been a life of tears and pain.
Maisha yako yamekuwa maisha ya machozi na maumivu,
But God is wiping away your tears.
lakini Mungu anafuta machozi yako.
Prophesy.
You will deliver like a Hebrew woman.
Utajifungua kama mwanamke wa Kiebrania kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I cancel every complication.
Nafuta kila matatizo.
This woman is crying, and the Lord is wiping away her tears.
Huyu mwanamke analia na Bwana anafuta machozi yake.
The Lord is wiping away her tears.
Anafuta machozi yake.
As she's wiping her tears, as God is wiping her tears, may everyone in this conference, may God wipe away your tears.
Anafuta machozi yake. Mungu anapofuta machozi yake, na kila mmoja kongamano hili, Mungu na afute machozi yako.
May God wipe away your tears.
Mungu na afute machozi yako.
Oh, Shalabakadoska. Shalamakadoska Rabakadeshka. God is restoring her.
Mungu anamrejesha.
I see restoration.
Naona urejesho.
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 Fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
I bless this child.
Nambariki mtoto huyu.
This is a child of destiny.
Huyu ni mtoto wa hatima kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. As I look at you, Mama, in the realm of the Spirit,
Nikikutazama katika ulimwengu wa roho mama,
the Lord is giving you divine health.
Bwana anakupa afya ya kiungu.
I see there has been health concerns.
Na nikishakuombea unaweza ukaenda ukakaa.
Once I speak to you, sit down. I look at you, I see health concern, health concern.
Naona changamoto, matatizo ya afya.
What is this health concern I'm seeing in the realm of the Spirit?
Hii changamoto ni nini ninayoiona?
Health concern.
Changamoto hii ni nini?
Ya kiafya, health.
Changamoto ya afya.
What is this health concern?
Hii tatizo la afya ni nini?
Tatizo najiona niko vizuri tu.
Stretch your hands towards her.
Nyosha mikono juu yake.
You will walk in divine health.
Utatembea katika afya ya kiungu.
Everybody lift up your hands.
Kila mtu nyosha mikono yako juu.
As I'm praying for this woman,
Ninapomwombea huyu mama,
any sickness in your body
ugonjwa wote mwilini mwako
that has resisted medication,
uliokataa dawa,
I declare the blood of Jesus is against it.
na tangaza damu ya Yesu iko kinyume na huo ugonjwa.
I speak healing of diabetes, healing of high blood pressure, healing of arthritis.
Natamka uponyaji wa kisukari, uponyaji wa presha ya kupanda, uponyaji wa mifupa.
I declare be healed, your health,
Bwana anasema afya yako itakuwa sawa kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. Sit down.
Kaketi.
Your star will shine this year.
Nyota yako itang'aa mwaka huu.
Hebu inua mkono wako juu, sema ninatangaza nyota yangu itang'aa mwaka huu.
Ninatangaza nyota yangu itang'aa mwaka huu.
Sema ninatangaza nyota yangu itang'aa mwaka huu.
Ninatangaza nyota yangu itang'aa mwaka huu.
Yeyote anayetumia nyota yangu
Yeyote anayetumia nyota yangu kupata mali, achilia sasa,
kupata mali, achilia sasa. It is well with you.
Ni heri na salama kwako.
Shabakadoska. The Lord is taking rejection out of your life.
Mungu anaondoa kukataliwa maishani mwako.
Stand there, stand there, stand there.
Sogea huku.
Look at me. I just saw the Lord removing a veil. I saw a veil.
Nimeona uzio au umeondolewa.
As I was walking round, I saw the spirit of rejection.
Wakati nazunguka, nimeona roho ya kukataliwa.
Are you aware of it?
Unafahamu hilo?
Unaifahamu? Roho ya kukataliwa. Oh my God. Hebu mnyoshe mikono. Na kila anayefuatiliwa na roho ya kukataliwa, ninaamrisha hiyo roho, achilia kwa jina la Yesu Kristo.
achilia
Sema maroho ya kukataliwa,
maroho ya kukataliwa, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu.
achilia maisha yangu. Achilia maisha yangu. The Lord says the favor of God is coming on you.
Bwana anasema kibali chake kinakuja juu yako.
The favor that was upon Esther,
Kibali kilichokuwa juu ya Esther kinakuja juu yako.
it is coming on you. As I count 1 to 3, I see the garment of favor
Nikihesabu hadi 3, naona vazi la kibali
that is falling on you.
linalokushukia.
1, in the name of the Father.
1, kwa jina la Baba.
2, in the name of the Son.
2, kwa jina la Mwana.
3, in the name of the Holy Ghost.
3, kwa jina la Roho.
Fire! You are free in the name of Jesus.
Uko huru kwa jina la Yesu.
Everybody stretch your hands to the altar.
Nyosha mikono kuelekea madhabahu.
Anza kuombea hiyo jina la ukoo wenyu wakati natamka neno moja moja. Do your hands like this. I see, do your hands like this.
Fanya mikono kama anavyofanya.
There is a major breakthrough that is coming.
Kuna mgeuko au mpenyo mkubwa unakuja.
Go and receive.
Nenda ukaupokee.
Your latter days will be greater than your former days.
Siku zako za mbele zitakuwa bora kuliko za nyuma.
You have a star in the business world.
Una nyota katika ulimwengu wa biashara, nenda ukafanikiwe.
Go and prosper. Thus saith the Lord God of Israel, no more disappointment in your life.
Bwana asema hakuna kukatishwa tamaa maishani mwako tena.
There is a great calling of God on your life.
Kuna wito mkuu wa Mungu maishani mwako,
But you have gone through a lot of opposition.
lakini umepata upinzani mwingi.
Stand here, stand here, stand here.
Njoo huku.
Hey, salamia jirani yako, mwambie jirani, hautarudia historia ya familia yako.
Jirani, hautarudia historia ya familia yako.
As I look at you in the realm of the spirit,
Nikikutazama katika ulimwengu wa roho,
you are a man of God.
wewe ni mtu wa Mungu.
Na una kiu cha kumtumikia Mungu.
Oh yes.
Lakini vita rabakadoska.
Mercy.
You know, when God favors you,
Mungu anapokupa kibali,
Satan eyes you.
Ibilisi anakukodolea.
Every great vision
Kila maono makubwa
attracts satanic opposition.
yanavutia upinzani wa Ibilisi.
And you know that is why the devil will always try to fight you.
Ndio maana Ibilisi atajaribu siku zote kubishana na wewe na atapambana na wewe,
And he will fight you not in the days of greatness,
sio zile siku za ukuu,
but in the days of preparation.
lakini zile siku za maandalizi,
Because God prepares you
kwa sababu Mungu anakuandaa
before he manifests you.
kabla hajakudhihirisha.
And As I look at you in the realm of the spirit,
Nikikutazama katika ulimwengu wa roho,
the Lord is fighting your battles.
Bwana anapigana vita vyako.
He has told me to tell you what God ordains, He sustains.
Ameniambia nikwambie, kile Mungu amekiweka anakidumisha.
I contend with anything contending against you.
Nashindana na kila kinachoshindana na wewe.
I fight that which has been fighting you.
Napambana kilichokuwa napambana na wewe.
I release fresh oil as I count 1 to 3.
Naachilia mafuta mabichi nikihesabu 1 hadi 3.
1, in the name of the Father.
1 kwa jina la Baba.
2, in the name of the Son.
2 kwa jina la Mwana.
3, take the fire in the name of the Holy Ghost.
3 pokea moto kwa jina la Roho Mtakatifu.
There goes, there goes, there goes. Look at the way he's shaking.
Moto, moto.
Look at the way he's shaking.
Muangalie anavyotetemeka.
That is the power of God. That is the power of God.
Nguvu ya Mungu.
That is the power of God.
Hiyo ni nguvu ya Mungu.
Take the power.
Pokea hiyo nguvu.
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 In Jesus' name, it is done.
Kwa jina la Yesu. Imefanyika.
Fire.
Moto.
Shabakadoska. It is done. Leave him, leave him, leave him.
Mwache, mwache.
Take it in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
I declare you are blessed.
Natamka umebarikiwa.
God is changing your story.
Mungu anabadili habari yako.
As I see you, I see.
Ninapokutazama naona
Shamakadoska rabakadeshka. Lizo yagadeshka rabakadoska.
I receive.
God is preparing a table for you in the presence of your adversaries.
Mungu anakuandalia meza machoni pa adui zako.
People have been asking, where is your God?
Watu wamekuuliza Mungu wako yuko wapi?
This year they will know your God.
Mwaka huu atamjua Mungu wako.
From the altar of Mlima wa Moto,
Kutoka madhabahu ya Mlima wa Moto
I declare they will know your God.
nasema watamjua Mungu wako.
Fire!
Moto, moto, moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Fire! Fire of the Holy Ghost. In Jesus' name. I see satanic altars in high places
Naona madhabahu za kishetani katika ulimwengu wa roho
that have been contending with you and your family.
zinazoshindana na wewe na familia yako zinaharibiwa sasa.
They are destroyed now. They are destroyed now.
Zinaharibiwa sasa.
Nyosha mikono kwa madhabahu, sema fire!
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 If I lay my hands on you, sit down.
Nikishakuwekea mkono nenda kakae.
It is done. The struggle is over.
Imefanyika. Mahangaiko yamekwisha.
There is a new door that God is opening for you.
Kuna mlango mpya Mungu anakufungulia.
Also you, God will satisfy you with long life.
Pia wewe Mungu atakushibisha kwa maisha marefu.
The best part of your life is not behind you.
Maisha bora zaidi yako mbele, hayako nyuma, yako mbele yako.
It is ahead of you. How old are you now?
Una umri gani sasa baba?
Go and succeed.
I'm now 95 years.
He's 95 years. Pigia Yesu makofi.
Ana miaka 95.
Unataka kuishi mpaka miaka mingapi? Enenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Njia zako zimefunguka. Unataka kuishi miaka mingapi? Njoo. Una miaka 95, 95.
95.
Hebu uliza jirani yako, wewe unataka kuishi miaka mingapi? Yeye ana miaka 95. Hallelujah. 95. 95. Hallelujah. Hebu uliza jirani yako, wewe unataka kuishi miaka mingapi? Unajua Zaburi, Psalms 91:16.
Zaburi 91:16 inasema,
It says, with long life
kwa maisha marefu
I will satisfy you
nitakushibisha
and show you my salvation.
na kukuonyesha wokovu wangu.
May God satisfy you and your family with long life.
Mungu na aishibishe wewe na familia yako maisha marefu.
I receive.
May God satisfy you and your family with long life.
Mungu awashibishe wewe na familia yako maisha marefu.
I receive.
Hey!
Hey.
Yaani Mungu awashibishe wewe na familia yako na maisha marefu.
Pokea.
You want to be how many years? You want to live to be how many years?
Unataka uishi mpaka wapi babu?
I'm ready to live 120 years.
120. Pigia Yesu makofi.
Miaka 120 babu anataka kufika.
I declare you will be a record breaker.
Natangaza utauvunja rekodi.
I bless your life.
Nabariki maisha yako.
I bless everything that is connected to you.
Kila kilichoungamana na wewe na kibariki pia.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Just walk with me, walk with me, walk with me, walk with me.
Tembea na mimi, hebu mfuate mhubiri.
Walk with me. God is giving you health.
Mungu anakupa.
I want to bless this man.
Nataka kumbariki huyu mtu.
I want to give him some money just as a point of contact.
Nataka kumpa pesa kama sehemu ya muunganiko,
That he will never lack.
kwamba hatapungukiwa.
I want to declare as I am blessing him as the prophet.
Na ninapombariki kama nabii,
I connect.
This is 5,000 Kenya money. In Tanzanian money, I think is how much?
hii ni 5,000 ya Kenya.
So that he can go and buy something. And as I'm blessing him, I am declaring people will bless him wherever he goes.
Ninapombariki natamka atakuwa baraka popote anapokwenda.
Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu. God bless you.
Mungu akubariki.
Hiyo ni pesa ya Kenya. Ubarikiwe, nyota yako ing'ae kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Oracle, Oracle, that is 100. Yani hiyo ni 150,000 kwa hela ya Tanzania.
Amen. Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. And I decree and declare,
Natangaza na kutamka,
your pockets will not go dry this year.
pochi yako haitakuwa tupu mwaka huu.
I say, this year,
Napokea.
Mwaka huu
whatever you touch with your hands,
kila unagusa kwa mikono yako
Oh yes.
it will increase and multiply.
kitaongezeka na kuzidishwa.
I receive.
Money will know your name and address.
Pesa itajua jina lako na kukufuata kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, go and excel.
Nenda ukafanikiwe.
In Jesus' name.